Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Machi tarehe 17, 2022, na kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa magazeti. Na tuanze na gazeti la Jamvi la Habari ambalo nasema Samia akemea unyanyapaa wenye walemavu na Dr. Mpango azindua daraja la Magala. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru ambalo nasema neema lukuki sekta ya utamaduni. Gazeti lingine gazeti la Uhuru hili hili ambao pia linasema leo kuongoza kumbukizi ya Dr. Magufuli, Rais Samia. Na Habari Leo nasema Samia ataja Tanzania anayoitaka, asema nchi imefunguka mambo mazuri. Sauti Kuu linasema shirika la TAMSI lasifiwa kimataifa, masafa mapya yatamaliza kazi, ugonjwa sugu wa figo, ukurasa wa 4. Gazeti lingine gazeti la Nipashe ambalo nasema Ole Sabaya akaangwa tena kotini na sharti kuingia nchini cheti chanjo ya corona. Samia ataja sababu kasi unyanyasaji wa kijinsia. Ewane, haya ni magazeti ambayo sitayaunganisha na michezo, lakini magazeti ya michezo angalia kwenye linki ya maelezo ya video hii utapata kuona maelezo ya video hii, utakuta kuna linki ambayo itakupeleka katika magazeti ya michezo. Gazeti la Tanzania Leo nasema watoto walemavu wasifichwe, Samia ataja. Rais Mwinyi ateua viongozi 13 Zanzibar. Lala Jiji ni gazeti nasema IGP Sirro atuma salamu kwa bodaboda, bado tunamkumbuka JPM. Mwananchi nasema mwaka mmoja bila kishindo cha JPM ndio umemalizika mkakati wa Samia, jeshi la polisi elimu kuguswa. Tanganyika gazeti hili nasema Tundu Lissu aliamsha tena. ST atangaza operation tume huru ya uchaguzi.